Na hekima saa zote yafaa tu. Sawa eh? Hakuna anayependa na hamna anayependa kuibiwa. Tunataka tumalize mzizi wa wizi hapa. Kwa hiyo tulieni kwamba mtu anapoibiwa huwezi mtoto Sasa mjaribu kusogea Alafu hao watoto sometimes wasogee
We toka. Wewe unaenda wapi huku na rungu yako?
Vile vile unajua huwezi kumhoji mtu mbele ya watu wengi hivi.
nyuma. Iwezi.
Akikutaja wewe.
Hakeri shido.
Tunayafanya, msiongee hivyo. Sawa, atajua mahali sio kwenye karatasi hivi. Hataweza kuongea yote.
Ni hivi, ngoja ngoja, pale anakwenda kuhojiwa hairuhusiwi watu wengi waende. Sawa, lakini wananchi watasubiri hapa.
Wananchi wasubiri.
Ehe.
Uliruhusuje wewe
Mmechinja mkala wote, ndio? Na yule aliyeburutwa kutoka kwako kuletwa mtoni, nani aliyeburuta?
Ni hao majamaa sasa.
Kwa nini mmewatoa? Kwa nini yule mmemtoa msimle nyama kama mlivyokula yule mwingine?
Ni mwaka 2023 ikiwa ni mwezi Januari, katika tarehe za mwanzo mwanzo kabisa. Umekuwa ni mwaka mbaya kabisa kwa ndugu Wilfred Seleyo ambaye ni mkazi wa Ng'ierezi wilayani Arumeru mkoani Arusha. Yeye anatuhumiwa kwa tuhuma za wizi. Wenyeji wa mtaa huu wanasema kwamba za mwizi ni 40. Ndugu Wilfred yeye alikuwa akijishughulisha na masuala ya uchimbaji wa madini aina ya Tanzanite kule Mererani, na alipokuwa akifanikiwa alikuwa anakuja kuwekeza hapa mtaani kwake kwa kujenga nyumba, kufungua maduka na vitu kama hizo, lakini katika hali ambayo sio ya kawaida. Leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 amekutwa ndani kwake akiwa na mnofu, kwa maana ya mbuzi aliyechinjwa, ambaye mbuzi huyo anadaiwa kwamba alipotea siku tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, kwa maana ya kwamba ni siku 4 tu zimepita. Mbuzi huyo pamoja na mwingine, kwa maana mbuzi wawili walipotea. Katika kupotea huko akakuta kichwa kimetupwa mahali, lakini huyo mbuzi akakutwa nyumbani kwake akiwa amechunwa na tayari kwa matumizi ya kitoweo ambacho inadaiwa kwamba alikuwa anatumia na familia yake. Sasa hapa watu wamefika ndani kwake kwa ajili ya kufanya msako wa kukagua kile ambacho watakutana nacho.
Mchele huu hapa. Vitu vyote hivi hapa, mchele huu hapa. Sukari hapo.
Ilikuwa hivi. Ile tarehe 4.
Tarehe 4. Juzi Ijumaa.
Matukio hii tukio 4 kwa siku hii.
Ijumaa.
Njoo tumepita hapa wote. Njoo hapa.
Twende kazi. Hapa. Alikuwa kaweka kwenye nguo?
Hapa.
Kwenye nguo ilikuwa inaficha bro. Bado nguo hiyo,
Angalia huko. Miongoni mwa matukio ambayo yalitokea siku ya tarehe 4, ukiacha kupotea kwa mifugo hiyo aina ya mbuzi, pia kuna duka ambalo linadaiwa kwamba lilivunjwa na kuibiwa vitu, na miongoni mwa vitu ambavyo vinadaiwa kwamba vilichukuliwa katika duka hilo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana vimepatikana hapa ndani ya nyumba yake.
Kwa hiyo ndio utaratibu mwingine tunaenda kwenye sehemu nyingine ya kufanya search.
Na hapa mmekuta vitu gani, na labda taarifa ya kupotea kwake vilitokea lini?
Vitu hivi viliibiwa tarehe 4. Na asubuhi tulisearch vitu kama mchele, sukari, mafuta, spaghetti na mafuta, lakini sasa baadhi ya vingine vitu ndio tumevipata, lakini kuna vitu kama mafuta hamna. Kwa hivyo sasa hivi tunaomba tumesha search nyumba nzima hamna chochote, tunaomba kujihakikisha kwa yule mwingine ambaye naye alikuwa mhalifu na pamoja.
Labda hivi vilivyopatikana mnahusishaje na vitu vya tarehe 4?
Kwa kweli hivi ushahidi wa kutosheleza upo, maana ndio vitu hivyo viliingizwa siku hiyo dukani. Kitu ambacho nimejishangaa hapa ni mchele kwa tayari umeshakuwa hafifu, sio kama ulivyokuwa, maana ulikuwa ni mfuko ambao haukufunguliwa.
Kwa kitu gani ambacho kimemiss katika vile vilivyopotea?
Kuna mafuta ya kupikia ndoo ndogo ya maji haionekani na vile kimbo ndogo ndogo.
Karibu.
Kwa jina anaitwa Lipokeli au mtuhumiwa namfahamu kama kijana ndani ya kijiji chetu, ndani ya kitongoji cha Mwika. Sasa ni ndugu ndani ya familia yetu, boma la Karisa. Kwa kweli ni mtu ambaye ndani ya maisha yake asingekuwa, yani ndani ya maisha yake asingekuwa na haya maisha ambayo sisi tulionayo sisi kwa jinsi tunavyomfahamu. Kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu mchapakazi kweli, anapiga kazi Mererani, kuja huko na pesa, anafanya shughuli zake nzuri nini kama mnavyoona. Lakini ndio hivyo sasa, yeye kwamba akishaishiwagwa ndio hivyo matatizo kama hayo yanatokea, kwamba ni mtu ambaye ananyang'anya watu vitu. Ukienda hapo dukani kwake kwa mfano, kipindi alikuwa na duka, ukienda na 10,000 ni bahati kama utarudishiwa chenji. Anaweza akakwambia umempa shilingi 2,000 wakati umempa shilingi 10,000.
Ili aweze kusema wenzake.
Kilichomponza ni mbuzi. Mnahisi kwa nini mbuzi ameiba?
Kwani ni mmoja, si wawili? Chinja mmoja, sijui mmoja alimla mpaka sijui nusu au sijajua. Alafu mmoja ndio huyo akamleta wapi korongoni akati amemkata na shingo. Sijui kondoo alikuwa anasemekana na mimba Kitu kama vile. Kwa hiyo akashindwa kula.
Na pale kwenye toroli wakati anasukuma
Toroli alikuwa anasukuma kwa sababu ya mizigo ya wizi, ndio alikuwa anasukuma.
Mlimwekea humu apeleke mwenyewe.
Aliweka mwenyewe, si alikuta hapo kwake. Hii iliyokutwa sasa hivi hapa ni nusu ya ile iliyopelekwa.
Kwa
Iliyopelekwa kule kuna kilo, kuna sijui sukari, mizani, vitu tu vidogo vidogo, sufuria.
Benteni hizo zote.
Hizo ndo mkampa aendeshe mwenyewe mzigo wake.
Apeleke mzigo wake mwenyewe. Tamsaidiaje mwizi mzigo wake?
Andris, mwenyekiti wa ulinzi ndani ya kitongoji hiki. Nilipata simu saa 12:27 kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji. Tulifika eneo la tukio ambayo kondoo alitoka korongoni, tukafuata ile nyayo ya damu alivyoburuzwa kondoo mpaka kwa ndugu anaitwa Bob Luseku. Tukaenda tukamuita, tulipomuita akatoka. Alivyotoka tulipomwambia mbona kuna 1 2 3, kuna kondoo, kuna alama ya kondoo imetoka kwako, akakimbia ndani anaenda kutoka na panga. Hivyo watu tukaanza kupurukushana naye, tukamkamata, tukamfunga mikono. Wananchi wakaendelea kuongezeka, lakini tukaendelea kutumia hekima. Tukamshika tukamleta hapa shuleni, tukaendelea kuwasiliana na uongozi wa serikali mpaka sasa hivi tumemfikisha hapa na kukamata vitu vyote vilivyokamata. Tumekamata nyama, kuna vitu vya dukani vilivyoibiwa, kuna mbao, hivyo kama hivyo ndivyo kwamba na viti vya kanisa.
Na labda pale nyumbani kwake purukushani ilipotokea ilikuwaje? Mlifanikiwa kuvunja na kuingia ndani au ilikuwaje?
Kwa kweli baada ya purukushani sisi kumkamata, nilimfunga mikono tukamuingiza bafuni kwake, maana kwake pamejengwa jengwa. Baada ya kumuingiza ndani tukachukua jukumu la kuita watoto wake na kuwaita watupe funguo. Tulifuka mwenyekiti wa ulinzi kama mwenyekiti wa kitongoji, kufungua vyumba vyote, ndio baada tukakuta mikate, sukari, unga umejazwa kwenye mandoo na hizo nyama za hao kondoo walioibiwa na kuchinjwa.
Vyote vya wizi.
Vyote vya wizi, na hizo ambazo sasa ambazo ndio tunaendelea kwenda kuhamisha kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Na pale nyumbani kwake alikuwa anaishi na nani?
Yuko yeye na watoto familia yake, lakini mke wake analalamika kwamba huwa yeye alalagi naye, ameshakataa kulala naye. Lakini baada ya tulivyomuuliza mbona damu imetoka huku, jamaa huyu mwenyewe Bob akasema yawezekana mmeletea hivi vitu ndio mnanitafutia visa. Mke akasema ni kweli, ni kweli. Lakini baadaye sasa tukitumia jukumu la kumfuata yule mama tumepambana naye, na ndio hivyo sasa tayari kwamba polisi wameshaondoka naye.
Okay. Labda katika hali ya kawaida huyu mtuhumiwa huwa ana dalili hizo au alishawahi kukutwa na kadhia hiyo ya kuhisiwa kwamba ni mwizi au alishakamatwa?
Kwa kweli kwa historia ya wizi ni anayo kubwa, sio ndogo. Alishaibaga tena vitu vingine na kujeruhi mpaka akachomoaga duka kwa lenye zaidi ya zamani zaidi ya milioni 10. Kipindi hicho akatulia akawa anaenda kuchimba madini. Sasa kuchimba madini juzi amepata pata hela zake za madini, sijui ndio zimekata, ndio ameanza tena upya. Kwa hiyo alishakosa tena kwenye tukio kama ile la kuuawa.
Kwa hiyo tofauti na kuchimba madini alikuwa anajihusisha na shughuli gani kabla hajakutwa na hili jambo?
Ukweli kwamba alikuwa na duka, lakini historia yake akifungua kibanda karibu, akafungua mtu mwingine jirani, haitakaa, lazima akupige vyote. Anasafisha vyote, anamishia kwake kama alivyofanya hata pale juzi.
Kwa maana ya kuiba.
Ndio, anaiba.
Na baada ya kumkamata inaonekana kuna vijana wengine wameungana naye, ilikuwaje na hao mkadaka?
Hao vijana ni baada ya kuhojiwa, baada ya kukaa naye chini ya ulinzi, tuendelea kumuuliza tueleze watu wako. Alitueleza watu wawili kwamba amemtaja Mariki Lemeitei na kijana wa Ng'ambo Bangata, na wote tumewachukua, tumewafuata kwa hekima kwenye kijiji cha jirani hapo, tumewafikisha hapa, na ndivyo polisi wamoja wamewachukua wote watatu wakiwa watuhumiwa wote na wale walalamikaji.
Labda huyu mtuhumiwa pia alikuwa anajishughulisha na uchimbaji wa madini labda au masuala ya madini katika migodi ipi na madini ya namna gani?
Alikuwa anachimba madini ya Tanzanite.
Mererani.
Ndio.
Na aliwahi kufanikiwa labda katika kuchimba kwake madini hadi mkaona kwamba huyu ni mtu anastahili kuitwa mtu anashughulika na masuala ya madini?
Hata ukienda pale kwake mazingira yake tu yenyewe ukaangalia jinsi pale nje palivyo kama mandhari palivyo. Sio mtu akufanya matukio kama haya kitoto angetakiwa aache. Ni tabia yake ameendelea kuendeleza ile ile ya zamani. Kweli ni mwizi, ni mdokozi, sio kwamba sio kutetwa. Kuna ndugu yake alishakuja kusalimia na mama mkwe. Alivyokuja kusalimia na mama mkwe akaingia kwenda kufungua mlango. Baadaye akawa ameguswa mkono wa panga akakimbia, tukakimbizana naye, ndio kipindi hicho akakimbia akaenda kubahatika kupata hizo hela. Juzi amepata hela amekuja kujenga jenga vitumba pale nyumbani. Sasa ameshindwa kukaa kwake kwa usalama, ndio tena ameanza wizi.
Changamoto kubwa huwa ni baada ya matukio kama haya kutokea na kuwakamata wahalifu, mashahidi wa kwenda kutoa ushahidi mahakamani huwa wanakosekana, wahalifu wanarudi mtaani. Ukiwa kama kiongozi wa usalama katika mtaa huu, mmejipangaje kwenda kuisaidia mahakama kutenda haki kama ni mhalifu achukuliwe hatua?
Kwa kweli mimi binafsi yangu niko tayari kwenda mahakamani, ni kwa sababu tu nyumbani pale, maana ningeenda hapo kuendelea maelezo yangu polisi. Lakini kesho nitakuwa pale kituoni pia kumtafuta mpelelezi, niendelee pia kuendelea kwa maelezo yangu kama jinsi ilivyo, maana mimi silali saa nyingine mpaka na lawama zinakuwepo nyingi, maana unakuta leo mtu amenunua kitu chake kipya akikae ndani kinakwapuliwa, hujui kinapoendelea kinakoelekea.
Hata ile duka lilovunja tumepata vitu baadhi kwake, lakini vingine hatujui ameenda kuuza wapi.
Tumevishika.
Mwendelezo wa taarifa hii, tumepata nafasi pia kuzungumza na mke wa Wilfred. Nataka kujua kwamba amezungumza nini juu ya tukio hili.
Mmesearch kila mahali saa hii. Kwa awamu ya pili mmekuta, lakini kaka zangu nawaombeni, hivi kweli ningejua ipo na mimi siningekimbiza hata popote na naji vigogo.
Haya.
Shuleni sikufika mimi jamani, mmeniona?
Nisikilize sana nikwambie.
Nimeshindwa kwenda. Kwa hiyo jamani, chochote mtakachokipata, mimi siko labda tayari kusema kwamba sio yeye, kwa sababu kama mzigo umekutwa, inawezekana ni yeye mwenyewe ameleta mzigo ndani kwake, lakini mimi sijui kitu chochote. Mtoto wangu amekuja asubuhi akaniambia watu wapo.
Kwa hiyo
Si jamani, mimi nasema ndio kaka, ndio kaka, ndio kaka.
sasa unakumbuka mimi sitaki kukuchukulia kinyongo. Sawa? Nakueleza vizuri. Umesikia eh? Asubuhi tulipokuja hapa nikiwa na mwenyekiti na mzee Mirau, tukamuuliza kondoo, mbona damu inatokea huku? Akasema kondoo hii damu inawezekana mmeniletea ili amkamate.
Mimi
Yeye alisema hivyo. Sikiliza, ukatamka mwenyewe ukasema inawezekana ni kweli wamefanya hivyo.
ukiongea
Wewe tukuache hivyo hivyo, tuache, hatuna shida na wewe.
sikiliza kaka, nikwambie, mtoto ndio ameongea naye, sio mimi baba.
Tumekamata vyombo vya watu tuache.
Asante naye nani?
Basi. Kweli mimi kuharibu.
Nikitayari kindoroni tutaongea kabisa.
Nimeacha hivyo ndio maana kaongea.
Sija
Ya ile karai la nguo utumia kufulia.
karai la nguo mimi nafulia, lakini naomba nikuulize swali, maana nami naweza kuuliza swali. Je, usiku mfano ukalala, labda kitu ikaletwa ukawekewa kwenye nguo, wewe unajuaje?
Hili tukio la tarehe 4, leo ni tarehe 8.
Leo ni
Leo ni siku ya 4. Ina maana zile nguo chafu ni sawa, ni ya juzi.
mena baridi kaka.
Ina maana zile nguo chafu zilizo kwenye karai haukuwa tayari kuzifua kwamba uzikague.
Sikiliza basi, nguo nimeanua mimi kama mimi, lakini mzigo yawezekana imefichwa hata na marafiki nje, ikaletwa labda usiku ikawekwa kwenye nguo. Kaka naomba kaka naweza kujielezea kabisa mimi, maana ni mtu
Labda hilo. Lakini
Sasa mama, tueleze katika hivi vitu hivi vilivyopo hapa, vipi ambavyo ni vya kwenu na vipi ambavyo vifahamu?
mzima. Baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio. Mimi vitu kabisa sio vya kwangu.
Vyote hivi vifahamu
Kabisa, na sijaviona mimi kama mama, lakini anavyoniambia karai la nguo ni la kwangu.
Sasa hapa mnakaa na nani ambaye anaweza akaleta tofauti na mume wako?
Mimi kabisa hapa kwanza nikuambie kitu ukweli na uhuru. Hapa naishi mimi na watoto wangu na mume wangu. Jambo la pili, kwa kweli hapa sio sana sana watu kuja kuja ovyo.
Waingie.
Kwa hiyo ni mume tu atakuwa kaleta.
Niko hivyo hivyo.
Na labda yeye anapoleta huwa anakupa taarifa, unaenda unashangaa kuviona.
Mimi kama unajua baba, naomba tu nikueleze ukweli. Hakuna mume leo anayeweza kumletea mama kitu. Hata mimi sitaki. Na kuna unajua unaweza ukaona kitu labda sio kama hii tu. Kuna matatizo mengi ndani kwa watu.
labda mimi nikuulize
Sikiliza. Lakini unaweza kumshauri. Kwanza baba, naomba nikuambie, ili sio tukio la kwanza, ni la pili, ni la pili. Lakini la kwanza mimi nilikuwa navishuhudia sana vitu vingi. Watu wanakuja kama marafiki, baadaye ndio hivyo. Nikajaga nikamshauri. Kwa kweli nimeshangaa sana, maana hiyo tabia ilikujaga kabisa ikaisha kabisa.
Kwa hiyo hivi ni kweli ni vitu vya uwizi.
Hii vitu kabisa kweli sio vya kwangu mimi.
Ni vya uwizi.
Hapana, na sina duka mimi, nanunuaga tu.
Labda nikuulize lingine. Yeye kuna saa huwa anakutoroka ndani anakuwa nje.
Naomba nikuulize swali. Usiniambie hivyo maana usingizi ni kifo. Hivi kaka hujawahi kulala? Unaweza ukalala kabisa ukafa. Sokoni mimi jamani naendaga. Kuna siku naendaga hata saa 1. Sadiki yuko wapi hapa? Ananicheka kwamba ulilalaje leo? Nalala napitiwa usingizi. Saa 2 naenda kuuza mzigo saa 2.
Kwa hiyo hakushirikishagi kwenye mambo yake.
Mimi sina ushirikiano wowote kakaangu. Mimi naomba tu nikwambie ukweli. Na usingizi ni kifo. Kweli mtu anaweza kutoka
Sasa ulishawahi kumuonya mume wako aache hizi tabia?
kipindi cha nyuma, naomba nikuambie baba, ukweli uliopo. Kipindi cha nyuma apate matatizo. Mimi nilikuja sana nikakaa naye nikamshauri mume wangu, na nadhani kweli alinisikia. Nikamwambia, hao wote unaokaa nao leo ndio hao wamekuja kukuua hapa na anawajua, lakini si marafiki zako. Je, leo imekuwaje? Naye akadai kwa kweli nimekaa kama baba. Kwa kweli kakaangu kuanzia mwaka 2011 ndio sasa hivi kama juzi sijui tarehe 6 kama haya tarehe 4 basi ndio, lakini kwa kweli siku zote amekaa vizuri kama mtu mzima bila shida yoyote.
Tarehe 4. Tarehe 4. Mama huyu anamaliza kusema kwamba alishamuonya mume wake na akawa ameacha tabia hiyo. Anasema jasiri huwa aachi asiri, huenda ikawa hivyo. Hizi ni tuhuma tu, bado hajakutwa na hatia, na wenye jukumu la kwenda kuisaidia mahakama katika kuthibitisha haya ambayo anatuhumiwa nayo huyu ndugu yetu Wilfred ni watu ambao wamehusika katika kumkamata na wale wanaofahamu juu ya matendo yake. Kwa hiyo tutoe rai kwa yeyote ambaye anahisi ana uwezo wa kufanya hivyo, afanye hivyo ili haki itendeke kwa Wilfred ama itendeke kwa wale ambao wanamtuhumu kwamba wamemuibia. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Papas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu kutokea hapa Ng'ierezi wilayani Arumeru mkoani Arusha. Kwa heri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.